Yo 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 yo, bafana Belamimuka, inakuwaje? Eh bwana, kwa sasa hivi niko ku plateau na Tanganyika TV. Sema nikwambie nini? Ukipenda kupata habari zote za wasanii na vipaji vyote vya nyumbani, fuatilia Tanganyika TV. Belamimuka en forme na Tanganyika TV. Vitu vya home home.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, tuko katika exclusive interview na Mr. Vumavuma Belamimuka. Inakuwaje bwana?
Fresh fresh ndugu yangu.
Unakaza?
Nakaza sana.
Ya, umewasili Baraka na ulifanya show kubwa sana. Labda mapokezi yalikuwa vipi?
Wow, mapokezi yalikuwa ni mazuri sana. Kwanza nilishukuru sana kwa kuona upendo mkubwa ambao walinionyesha hapa kwetu nyumbani Baraka. Yeah.
Si mara ya kwanza kuwasili hapa Baraka, labda utofauti ulikuwa vipi kati ya safari ambazo unakuja na hii wakati?
Bwana, safari hii kiukweli ilikuwa ni safari ya kitofauti na siku zingine zote. Yeah, yani upendo wa hii wakati ni tofauti na ule wa zamani, uliokuwepo zamani. Yaani kusema upendo wa hapa uko unazidi kupanda siku baada ya siku. Yeah, ni kuonyesha kwamba wana appreciate na wana support kazi zangu sana.
Labda vibe ya mashabiki ilikuwa vipi kwenye show?
Vibe ilipitilizia mipaka mpaka kidogo waniumize yani. Yaani bon, mimi nilifurahi kwa sababu ni upendo pia. Ni upendo eh.
Ya Double Face ni albamu ambayo imefanya vyema sana katika mwaka 2025. Labda watu wangetamani kujua siri yake ni nini?
No, siri ilikuwa ni kufanya kazi tu na malengo, vile vile kuzingatia promotion basi. Ndio siri kubwa leo kuwepo.
Kwa nini iwe Double Face?
Double Face ilikuwa kwa sababu ya, unajua mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya nyimbo za nani za asili sana. Nikaona hapana, mimi ni msanii na msanii anatakiwa kuchangalaza. Ikabidi niwe na changa. Kwa maana Double Face ilikuwa ni ile nafanya nyimbo za asili afu na pia nafanya nyimbo za tofauti na asili. Ikabidi niipe jina la Double Face. Yaani nafanya aina mbili tofauti.
Na labda kwa mapokezi ambayo ilipata albamu hiyo ndio ambayo ulitegemea ama ni tofauti kabisa?
Ni tofauti. Ni tofauti kabisa. Kwa sababu sikuwa nategemea vile. Yaani kiufupi ni tofauti sana sana. Yeah. Kwa sababu albamu ile ukiangalia poa ilifika na sehemu ambayo sikuwa natarajia. Ilifika Kalemie kukuta albamu ipo sijui Kalemie nzima. Tofauti kabisa nilivyokuwa natarajia mimi. Yeah.
Ya, tuliona tour yako ukizunguka katika nchi mbalimbali ya sasa za East Africa. Huenda labda mashabiki zako wategemee kuna kazi ambayo ulikuwa unaziandama ilikuwa ni kutalii tu.
Sio kutalii ndugu yangu. Mimi ukiona nasafiri, jua nasafiri kimalengo. Nasafiri kwa sababu ya kazi tu ya music. Na bado sijamaliza. Kwanza nikitoka hapa pia naingia tena Tanzania, kuna vitu ambavyo naenda kuseti. Yeah, ambavyo nilikuwa naacha kule bado sijakamilisha. Kwa naenda ni seti, naendelea na kazi ndugu yangu. Donc siendei kiutalii sasa gisi ulizungumzia wewe. Hapana.
Na ukiangalia kama ulivyosema hapo awali tulikuwa tunakutambua kama mwanamuziki ambaye anajishughulisha na kazi hizi za muziki wa asili, ila kwa sasa ni kama umepinduka. Kuna wamama, kuna wababa ambao wanapenda ile ladha ya muziki wa asili. Aone kama unawatupilia kwa kuwa tukiangalia namna unavyopinduka ni kama umeweka kando kabisa hata mwonekano nini, ni kama umeutupilia muziki wetu kabisa.
Hapana, msanii kwanza ni muonekano. Hauwezi ukasema msanii wa asili ndo awe anavaa muda wote asili, hapana. Na sio kusema eti kwamba mimi natupilia mziki wa asili. Ukiangalia poa, hata ukiingia kwenye channel yangu ya YouTube utakuta nyimbo nyingi ni za asili. Yaani hizi nyimbo zingine za Kiswahili za tofauti na asili nakuaga na dokoa dokoa tu. So eti naegamia sana kwenye nyimbo hizi za nani za Kiswahili. Nilitoaga albamu ambayo ilikuwa na nyimbo nyingi za Kiswahili kwa sababu nilikuwa nataka nichange ladha, kwa sababu nyimbo nyingi zilikuwa za asili. Ikabidi niongeze idadi ya nyimbo za Kiswahili kwa sababu ya kuchanga mashabiki. Si unajua ile. Ya hivi ukiangalia hapa Baraka kwa hapa mashabiki zangu wengi sana ni wa nyimbo za Kiswahili. Ni wengi kwa sababu mimi ni msanii najuaga upande huu watu fulani ndo hapo, upande huu aina fulani ndo ipo. Lakini wengi ni vijana vijana hao ndo wapenzi wa nyimbo zangu za Kiswahili huku. Yeah.
Ya, ukiangalia unatokea Uvira, wewe ni msanii wa Uvira, japokuwa ndio hivyo wasanii wanakuwa na change life. Kuna miskati ambayo ilitokea hapo kati katika siku za nyuma, wewe na wasanii wengine, labda watu wangetamani kujua uhusiano wako uko vipi. Na sasa kuna tetesi ambazo ziliweza kuvuma kutokana na wewe kutokuwa sawa na Gavi, labda unaweza ukaweka wazi mashabiki watambue uhusiano wenu uko vipi mpaka sasa.
Mimi na Mr. Gave sio marafiki, bali ni msanii mwenzangu, unaelewa? Kwa sababu tunafanya kazi moja hii. Ikibidi tunaongea kimakubaliano, bwana 1 2 3, atatoa mikataba yake, utalipa hivi, utafanyika hivi, maisha yanafanyika. Lakini sio eti kwamba ni rafiki yangu ile nianze kufanya bifu nini. Kwanza mimi namheshimugi sana yule. Yeah. Yaani yeye watu wengi ndio wao wanabadilisha, unaelewa? Na hiyo bifu sijui bifu watu ambao walitengeneza ni yaani siwezi nikakuelezea, mambo mengine ni private ya. Mambo mengine ni private. Kipindi nafanya nyimbo na Ashilian. Yaani haikupishana miezi 3 nikizani kabla nitoe na Ola ile. Haikupishana miezi 3 nikizani pale. Baada ya kufanya na Ashilian, nikaona upande mwingine unakuwa kama vile unachukulia kiukubwa baada ya kufanya na Ashilian. Wakati ni vitu ambavyo ni kawaida sana kwenye kazi ya, zaidi mimi kwanza. Ni mtu ambaye unajua ule wimbo Anaola ndio wimbo ambao mimi nilianzaga nao kuanza tengeneza nyimbo za kizungu. Na ndio ukiangalia poa ndio wimbo ambao mimi ulinitambulisha kwenye nyimbo hizi za Kiswahili. Unaelewa? Na ndio ilikuwa lengo langu sasa. Nifanye kwa sababu niteke soko upande mwingine. Nikawekeza nguvu ya hela, nikawekeza nguvu pia ya akili kwenye ule wimbo. Unaelewa? Lakini mambo ya ubifu bifu wala nini, mimi sikuagi huko. Na sidhani kama kuna bifu, sababu hatujawahi kukaa na Mr. Gave tuanze kuongelea mambo mabaya wala nini, kuanza kutupiana maneno. Sijawahi kukaa naye chini tuongea.
Ya, Belami Muka ni msanii ambaye umekuja kwa kasi sana na labda nini ambacho unakizingatia kwa mtu wa kufanya na wewe collab? Huenda kuna chochote kile ambacho unakihitaji kutoka kwa mtu yule ambaye anakuja kuomba kufanya kazi.
Kufanya kazi kwanza, cha kwanza kama ni msanii kabisa inatakiwaga ananitumia account channel yake, platform zake, sijui TikTok, Instagram na YouTube yake, nimuone je performance zake zipoje kule, unaelewa, kwenye media zake. So cha kufuatia hapo ni kujua sasa makubaliano ya mpunga, si unajua tena wapo watu ambao tupo kwenye management nini, kuna kibunda ambacho unapewaga pale nini, mkiwezana mnafanya hivyo, lakini inategemeana na ukubwa wa ule msanii, unaelewa, ndio utajua huyu utamchaji hela fulani, utamchaji hela fulani.
Na labda kwa mwaka huu watu wategemee nini kutoka kwako, kwa kuwa tumeanza mwaka tayari, huenda watu wanatamani, japokuwa unawaachia machupa ambayo tunayaona yanafanya vyema. Kwanza hongera sana. Kipi ambacho waandalia mashabiki zako kwa mwaka wa 2026?
Mwaka huu ni mwaka ambao utakuwa ni wa kitofauti sana kwangu. Yaani kuja huku sio tu kwamba nimekuja kwa sababu ya show, pia nimekuja kuona je mambo huku yanaendaje yani. Unaelewa? So mwaka huu wa 2026 ni mwaka ambao niko nataka, sitaweka wazi kusema eti sijui nitafanya collab na msanii fulani, kwa sababu mimi nategemeaga sana collab, kwa sababu najua collab ndo kitu ambacho kinampelekaga msanii viral kwenye nchi zingine. Asikudanganye. Sijui watu wengine unakutaga wanakaa chini, msanii gani wa makolabo? Msanii gani huyu sijui. Mimi najua collaboration, najua maana ya collab. Unaelewa? Wakina Davido wanatokaga Nigeria, wanaingia mpaka Marekani kwenda tafuta collab. Wanajua umuhimu wa collab. Unasikia? Rayvanny ana miaka hivi ni makolabo tu. Anajua umuhimu wa makolabo. So kifupi niseme kwamba naandaa collaboration za kabambi sana ambazo sidhani kama zishakafanyika kuanzia hapa Baraka mpaka Munani, mpaka North Kivu. Sidhani.
Na kwa kuwa umeongelea kuhusu Kivu, kuna kauli ambazo ziko mitaani sana, na sasa ukiangalia wasanii wa upande huu wa Kivu ya Kusini huku, unasema kwamba ngoma zenu nyinyi huwa zinaishia huku tu, hazivuki mipaka sasa kwenda katika mikoa mingine. Wewe hiyo unaiongelea vipi?
So hivyo. So hivyo. Sema nini? Kuna vitu ambavyo mimi hata nikwambie kwa sababu wewe sio msanii huwezi ukaelewa. Naelewa?
Hivi unajua kwamba hata nyimbo za hapa hapa Baraka hazifikagi Uvira sana. Fika kule ukute nyimbo ya Baraka inapigwa, yani ni mtu wa Baraka.
Ndio kukosa nguvu hiyo.
Bo. Ni vitu vyenye naweza kwambia ni vinalomba technicité ya artiste bo peke. Sie kusema tunaweza kala chini bana, hii inakuwa hivi inakuwa hivi. Kwa sababu hata nikwambia huwezi ukaelewa. Wewe sio msanii.
Ila kuna muda tunasikiaga ngoma za huyu zinapigwa katika mikoa mingine, tuna wenzetu kule waga wanatuambia sana.
Hivyo unajua pochi ilipigwa sana nani? Ilipigwa sana Bukavu na Goma. Sio mmoja wala wawili. Mpaka na content ma challenge nilikuwa naziona za Goma na Bukavu. Unasikia, kwa sababu wewe sio mtu wa Bukavu, hauwezi ukajua. Ila watu wa Bukavu wenyewe, mimi mwenyewe naonaga ma DM nani DM TikTok huko mawapi. Ngoma inadundikwa huko.
Ukiangalia Goma kuna wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri. Labda hujafikiria kuja na kitu pale, huenda labda kuandaa collab na msanii wa pale bana.
Pale nilikuwa naandaa, lakini kwanza kwenye huu wimbo, kwenye albamu yangu ya Double Face walikuwa wengi ambao nilikuwa nataka niwaweke mle. Lakini kwanza andaa Double Face tu, manjonjo yakaanza Uvira pale. Wakafunga. Unaelewa? Lakini Mungu abless tu, Mungu abless nchi yetu izidi kuwa na amani, tutafanya vitu vikubwa. Kwa sasa hivi kwanza kidogo vitakuwa vigumu kwa sababu kufanya collaboration Goma kwa sasa hivi inahitaji kuzunguka sana, kupita pita na gharimu.
Gharimu sana.
Licha ya kugharimu ni kutembea sana, uzunguke sijui uende aje kidogo kazi yani.
Labda hii ni albamu yako ngapi?
Hai ni ya kwanza. Yeah.
Labda uliona vipi kuandaa albamu? Inagharimu pesa, uwekezaji nini? Kuna mahitaji mengi ambayo yanahitajika kwa mtu kuandaa albamu.
Mengi sana. Yaani kama una uwezo uweze kuandaa album. Yeah. Kwa sababu wapo wengi ambao unakuta anaandaa album, kwenye album hakuna hata video moja. Kwa sababu huyo mtu yeye, huyo hana uwezo. So yeye utakuta yeye ana studio, mfano ana home studio, kila siku ana rekodi. Sasa yeye anategemea tu audio, anashindwa kujua video gisi itafanyika. Huyo hauwezi kumhesabu kwamba alifanya album.
Na tukibaki hapo hapo, kwa kuwa ukiangalia kuna wasanii wengi kama ulivyosema wanatoa albamu pasipo kutoa video. Wewe huenda labda tayari tunaanza ona machupa ameshaanza kwa mtandaoni. Kuna video zingine ambazo tutakuja ama ndio tutaishia hapa kaka?
No. Yaani kwenye albamu yangu video ndo zitakuwa nyingi. Nitahakikisha video kabisa zote zinakuwa bwana kwenye nafasi yake, kwa sababu ndio najua album yani haikuwagi na video zote. Nyimbo zote hazipataki ma video. Lakini mimi kwenye albamu yangu yani nyimbo nyingi ndio zitakuwa na mavideo.
Naona kama itakuwa kama nichelewa kidogo, tunaenda na muda.
No, hapana, mimi nafanya for love ya kitu changu yani. Unasikia? Kwa sababu kwenye albamu ile kuna nyimbo nyingi ambazo mimi mwenyewe kwanza mwenye nyimbo zangu ni mpenzi wa zile nyimbo. Yaani nikisikia hii na nikisikia hii natofautisha. Nasema hii kichupa kweli kweli. Hakiwezi kukosa video.
Favorite song yako ni ipi katika albamu ya Double Face?
Favorite song yangu ni Teddy. Yeah, ni Teddy.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza ni wimbo ambao niliimbiaga mpenzi wangu. Vile vile niliimba kwenye style ambayo nilipenda. Yeah, yani tofauti na style zingine ambazo niliimba kwenye ule wimbo, kwenye ile album. Yeah.
Na labda mashabiki wangetamani kujua kwa nini nyinyi wasanii inakuwa ni vigumu kuweza kuweka mahusiano yenu wazi? Mnakuwa mnaogopa nini? Kuchukuliwa na ma PDG?
Hapana. Unajua mwanamke akikupenda hawezi akashawishika na ma PDG, unaelewa? Sema nini?
Limba pochi bwana. Dada wanataka pochi.
Kibunda bongo. Hapana, hapana, so hivyo. Sema mimi sitakagi kuweka mahusiano yangu nje kwa sababu mimi ndugu yangu, mimi mashabiki zangu wengi wengi kabisa nisikufichi ni wanawake. Unaelewa?
Penzi cha wadada.
Bwana. Sasa ukisema uanze weka mahusiano yako live, yani mwanamke hata kama upendani naye akianza ona tu sijui huyu kaoa, huyu kafanya hivi, unakutaka kawivu fulani, hata kama wewe upendani naye anaanza kidogo kukuwekea kawivu fulani hivi. Unaelewa? Mimi kimawazo yangu, lakini huenda sijui ni hivyo, lakini mawazo yangu ninavyojua mimi.
Ulifanya kolabo na Chino.
Kid Posh, ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Labda ni kipi ambacho ulikitambua kwa Chino? Ni mtu gani kwa?
Chino ni mtu fresh tu, ni mtu poa, ni mtu ambaye anajua kukaribisha. Ndio kitu cha kwanza ambacho nilichoona cha muhimu zaidi kwake. Ni mtu ambaye kukaribisha hivi, bana, anaga hizo shida. Yaani sijui nikasema kama ni Watanzania wote, lakini kwake kwanza nilikuta ni mtu ambaye ni mkarimu sana. Kwa kusema karibisha mtu bien sana, tofauti na kazi.
Na uhusiano uko vipi na wasanii wa Tanzania tofauti na Chino?
Wapo wengi.
Ulipiga hatua sana Tanzania.
Yeah, na nilipiga hatua sana, nikakutana na wasanii wengi wa Tanzania. Kuna mashauri yalifanyika, maongezi mengine tofauti. Hivyo ingawa mimi sikuwagi mtu nikikutana na msanii ndio ile nikuwe leta picha, nishike picha. Mimi sikuwagi hivyo.
Brandi.
Sweti brand wala nini, hapana. Kwa sababu mimi naheshimu muda wangu. Najua muda wangu utafika wa kufanya kazi, kwenye kazi kutatokea mavideo. Video ndo muhimu kuliko picha.
Na labda kwa kumalizia malizia, ni kipi ambacho cha kuambia mashabiki wako, mashabiki wa muziki wa Belami na wale wote ambao wanakutazama kwenye TV yetu?
Kwa ni cha kuambia mashabiki zangu ambao wananifuatilia kwa muda huu, kwanza wategemee kwenye mwaka huu ni mwaka ambao itakuwa ni full enjoyment kabisa, furaha nyingi sana, kwa sababu nitakuja kitofauti sana. So siwezi nikaweka wazi sana eti kwamba sijui nitafanya collab, nitafanya hivi mbwembwe nyingi kama wasanii wengine. Mimi niwaambie tu kwamba vitu vizuri vinakuja kwangu. Unaelewa? Sitaki kuwa mwongo kama nilivyoendaga Kinshasa, watu kama waliniroga sijui, naenda kule kidogo vitu vikaingiliana, nikaonekana muongo kwa mashabiki zangu. Unaelewa? Lakini mpaka pale bado ile kazi ipo, itafanyika kwa sababu mimi ndo nasubiriwa kwa muda huu. Yeah. So niwaambie kwamba wategemee vitu vizuri vinakuja na wazidi kunisupport kama hivi hivi. Wasiregei, wasiregeze kamba bongo, wasiregeze kamba, cause mimi ndo msanii ambaye kwa huku kwetu nawakilisha vyema sana. Na ili nizidi kuwakilisha ni nguvu zao. Yeah. Ni hivyo donc wazidi kunisupport.
Ya, asante na kushukuru kwa muda wako bro.
Fred ndugu yangu pia nashukuru na mimi.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.